Majina za ID ni James Njuguna Njoroge. Nilizaliwa mtaa inaitwa Limuru na nimegrow huko kutoka nikiwa mdogo. And like 10 years ago hivi or 10 11 ndo nilihamia hii mtaa. Hii mtaa inaitwa Mai Mahiu. Mai Mahiu ndo nimesomea high school na ndo huku ndo nimeanzia biashara. And nilichoose biashara ya kuuza manguo. And yes, I think it's working for me because I feel like ni kitu tu yani niko nayo tu ndani yangu, naelewa. So nikiweza peana history back when I was in Limuru, nikikumbuka when I was a kid I was kind of introverted, as in sikuwa nadai story mingi na watu, as in and an introverted kid ni mtu anafikiria sana. So I was thinking about many things na I felt like kuingia kwa fashion industry ni kitu naweza pelekana nayo fiti sana. So as I grew older nilikuwa najaribu tu kuvaa manguo tu mtumba nini, kitu yote tu fiti napatana nayo. Yeah, so when I was in high school nikafeel ni kitu naweza taka kufanya as a career. So yes, so nilikuwa napatana tu na kitu fiti. Of course mtumba juu at that time singe afford vitu mpya. Unapata na mtumba juu the good thing about mtumba unapata vitu original. So since then nikataka kufanya kazi ya nguo na nikapenda kustick na vitu quality. So yes, so hapo ndo nikaanza kuvaa tu kitu yenye tu napata tu inakaa tu fiti. And that's when nilikuja na jina Memphys Designers. Memphys Designers. Okay, from the word Memphis, Memphis is a state in the United States. So in short ni kama the American dream. You get it? So yes, so nikasema ni Memphys Designers, juu nilikuwa nataka kuspecialize na vitu designer. Yes, like kama unaelewa designer ni nini, designer ni vitu kama Gucci, Prada, Off-White, Vans, hizo vitu zote yani, unaelewa? As in ni hype. So hiyo ndo nilikuwa nataka kuspecialize nayo na nimeenda tu pole pole, hata nikijiita Memphys Designer sikuwa nimeanza kuuza vitu designer. That's when nikaanza kuwa interested na sasa nikaanza kutafutana nazo. So naingia kule Gikomba natafuta vitu. Actually Gikomba kuna vitu original sana. So naenda natafuta matisho, mapants, nini, hizo vitu zote, makofia, kila kitu. Kwa wale waelewi vitu designer ni kama nini, naweza pea example. This Versace. Versace ni kitu designer, ni kitu hype. Hiyo ndo mavijana wengi wanapenda. So nikaonelea it's a good industry to invest in. And when I finished high school in 2015, mara hiyo hiyo tu nikaanza tu hii biashara. Nilianza in 2016. Juu nilimaliza shule in 2015, then next year no 2016 nikaanza. So nikaleta manguo kadhaa, nilijipeleka Gikomba. Juu huko ndo nilikuwa nasikia kuna mavitu kalikali. Nikajipeleka, nikatafuta nguo kadhaa, nikaanza nazo, nikapata mahali ka kibanda kakuziekanga juu sikuanga well off vile ati ningeweza kuchukua shop kama hii ndo nianze kuweka manguo. Funny thing, hiyo kibanda mahali iko, it's like a few meters from here, si mbali sana. So kwa hiyo kibanda ndo nilikuwa naleta vitu tu fiti. Sana sana ilikuwa hoodies. Hoodies, vitu kama hizi. Hizi ndo nilikuwa naleta sana na jeans na t-shirts, but at that time kulikuwa kunoma sana. Biashara ilikuwa nje vibaya. So hiyo mwaka yote ilikuwa ups and downs, ups and downs. And ilifika to a point before mwaka ishe nikafeel kana nataka tu ku give up na ikakuwa noma kuendelea from there. Juu at times unaweza leta tuseme kaa t-shirt, nimeleta t-shirt.
Na ni matisho za white. Unaona umeziweka kwa kibanda, unapata zimepigwa na vumbi, sometimes kumenyesha, in one way or another zimepata matope or anything juu ya mahali nazieka, so inakuwa ngumu kuziuza. So in most cases I ended up with more losses than profits. So in 2017 ikabidi nimetafuta job ingine. Nikatafutiwa job na one of my relatives, nikapata job mahali kunaitwa Limuru Town, ilikuwa inaitwa Fresh and Juicy. Hiyo nilikuwa nafanya, tulikuwa nafanya kazi ya kupack matunda and everything. So at least nikapata place naweza pata mahali niko assured naweza pata do. Juu kwa hii kazi ya nguo inakaa ni kama hazina ijipi vile. So mi nikaenda nikafanya huko, nikafanya for I think 3 months. So juu tulikuwa tuna supply hizo matunda kwa supermarkets kama Nakumatt and Naivas. Naivas ni ile time sasa ile Naivas ilifungwa. So kufungwa, kazi ikaisha. So kazi kuisha, juu nilikuwa nimerudi huko Limuru mahali nilikuwa nakaa, ikabidi nimerudi tena huku mtaa Mai Mahiu. Nikakaa for a few months tena bila kupata job, and then ikabidi nimeenda kutafuta saa kazi ingine, as in nijikeep too busy. That's when nilionelea the last option ni kufanya kazi ya mjengo. So nikaenda nikatafuta, na hata hiyo mjengo yenyewe ilikuwa ngumu kupata. So it took me like a whole week. Nilikuwa naamka leo Monday, naenda naambiwa rudi kesho, Tuesday naambiwa the same, and it took that like a whole week. So that's when the last day, like on a Saturday, nikiwa almost to give up, nikaenda nikaambiwa tena rudi, and then nikifika home na nikapigiwa simu nikaambiwa wewe kuja uingie kazi. That's when sasa nikaanza hiyo kazi ya mjei, nikafanya tena 3 months, tena ikaisha tena. But before iishe nilikuwa nimesave save do kiasi, nikasema nataka kurudi ile job sasa ya manguo sasa. So since then nilirudi kutoka hiyo kazi ya manguo ina sasa 2017 ikiisha, nao 2018 sasa imeingia. So 2018 nikasema nitang'ang'ana nayo mpaka mwisho. So yes, so nikaingia saa nikarudi kwa biashara like sasa permanently. Sasa nikang'ang'ana nayo nikarudi kwa ile kibanda nilikuwa. Luckily haikuwa imepata mtu mwingine. So nikaanza sasa kuleta vitu polepole, nikasema nitang'ang'ana tu nazo vile venye tu inakam, itakam venye itakam. So nikafanya hapo, so since then, lakini kenye ilinisaidia sana sana hata siku za vitu designer ni hoodies. Hoodies tuseme ndo zilini elevate from there, juu si watu wengi walikuwa wanauza in this town, na hata kama kulikuwa na wachache, nilikuwa naleta vitu quality juu naamini kitu quality hiyo ndo italeta customer tena na tena. Hata price sometimes it doesn't matter, quality ndo ina matter. So nikaleta mahoodies, nikaleta kwa wingi, zikienda zikizaana pole pole, and 2018 ikiisha nikasema in 2019 sasa ikiingia, I will have to elevate, as in I have to find a way venye nitapata sasa shop mahali nitakuwa sasa nafunga. Juu there was a time nilikuwa hapo kwa kibanda, so zile nguo nilikuwa nazifunga na kigunia hivi, so nikaekanga mahali zikaibiwangwa. So nilikuwa nakaa hivyo nasema mimi nataka shop naweza kuwa najifungia, naweza weka vitu zangu. And yes, so 2019 ikianza nikatafuta mahali kuna hizi container shops, so nikapata moja na nikahamia hapo. And okay, si kaa kuhama, nikaiweka kama branch hivi juu bado ile kibanda bado nilikuwa nayo. So pale kwa ile container nikafungua sasa, nikaanza pole pole, nikaandika sistangu, and then bado mi nikakaa pale kwa kibanda. So that was the first time nilikuwa na two sources of income. Na since then, juu biashara ni ngumu sana ujue venye kutaenda, nimeishi sana kutaka kuwa na at least more than one source of income, because you never know what will happen tomorrow. So zikagrow fiti, nikatafuta shop ingine bado, so nikatafuta bado around tu hii area, Na nikapata ingine bado, sasa zikakuwa tatu, nauza zote hoodies until nilifika mahali nikaona I need to advance tena, as in nilikuwa nataka life iende tu ikielevate kila wakati. Nikafunga ile kibanda, nikabaki na zile zingine shops mbili, mahali tu nafunga na vitu zangu ziko safe. Unaelewa? So nikasukuma sukuma kidogo, ile ingine tena nikaona bado I need to elevate even more. As in to me, my mind sitakai kuwa as in comfortable na place moja. If nimeachieve hii, sina time ya kukaa ati ni feel tu poa nimeachieve. Nafaa tu kuendelea tu nikijipush ndo tuone limit imefika wapi. So nika expand ile container. Juu ile container nilipata ilikuwa ka space kama 10 feet hivi. So nika expand ikakuwa like 20 feet. So nilikuwa nalipa rent double, but ilikuwa too worth it. So after that, nikaona itabidi nimetafuta tena place ingine. Juu nilikuwa nataka as many shops as I can. Kuna time nilikuwa nimesema I'll have even 10 shops. But nikasema nitaanza tu pole pole, mahali tu itafika itakuwa tu sawa. So in 2020, mwaka ikianza, nikapata sasa shop ingine sasa hapa karibu na Mai Mahiu town, iko karibu tu na stage ya Limuru tu hapa hivi. Nikapata shop sasa iko location yake iko fiti, as in kila kitu yake iko fiti, nikaichukua, nikaitengeneza. Sasa ndo hii sasa tuko hapa. Sasa nikaitengeneza vizuri sana, nikainvest a lot. Sasa ndo nikaanza sasa kuleta vitu zenye najua wase wengi wanatakanga kuzipata lakini hawazipati. As in wanachekingi, labda mtu amekaa tu kwa simu, anacheki vitu online lakini kuzi access ni noma. So nikasema I'll make sure and I'll find a way to make hizo vitu zenye watu wanatakanga ziko available, as in you don't have to hustle to go out there. They are just available here and they are much cheaper than ukienda kujinunulia huko nje. So kwa ile shop ingine ya container nilikuwa nauza saa zile hoodies, vitu mtumba, yani kila kitu ilikuwa mtumba. Now for this shop here yenye tuko sasa, nikasema saa hii ndio itakuwa sasa ya vitu sasa zile designer sasa. Sasa ile jina yangu Memphys Designer sasa ikaanza kuonekana vizuri. As in vizuri, as in nikaona sasa hapa hivi ndo nitaanza sasa kuelevate. Sasa nikaenda nikaanza sasa kutafuta vitu mpya. Sasa nikaanza kuleta sasa madesigner zile sasa madesigner sasa zenye wasee wengi wanatafuta. So nilikosa na hizo shops mbili. Nauza mtumba bado vitu fiti, na niko na hii shop bado nauza vitu mpya. Okay, si kila kitu ati huku ni designer, unaweza patana tu na kitu tu fiti, si lazima ikuwe designer as long as ni quality. Juu quality ndo the first thing we prioritize in this company. So hizi ndo vitu zenye naletanga huku na nimechange mtaa in one way or another. Na yes, so actually I was the first one kuleta vitu kama hizi, na ilikuwa something yenye ilituma wasee wa feel fit, as in si lazima waende huko kuzitafuta. And yeah, so far so good, na siwezi complain, na hiyo journey imekuwa tu fiti as much as kumekuwa na ups and downs, bado tunaendelea kusonga. We'll be right back after the break.
Yo, what's up, my country people? This is Alice Bakery, hanging out with Mzee Kenya Studios.
Hello viewers, I go by the name Felix, but most of the people call me Fellow. Yeah, and I'm a boom swinger by profession, and I work with Mzee Kenya Studios.
Hola guys, what's up? My name is Tabitha Njeri and I'm a happy and content client of Mzee Kenya Studios Photography. They've been taking my photos for quite some time now and I'm so much in love with their work. What I can say I love most about Mzee Kenya Studio Services is that they're very, very professional, they're very affordable, and all you have to do is just call them Book an appointment with them and just allow them to do their work. Don't forget to follow them on their social media account, that is Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, and Twitter. And subscribe to their two YouTube channels to enjoy their amazing, amazing, amazing content. Show them some love by sharing, commenting, liking, hitting the bell, and turning on all the notifications. Let's go, guys. Let's just show them some love, okay?
For bookings, we have the contacts right here. Yeah, at the bottom of your screen. Yeah, and we are always available. Yeah, just contact us.
Yo, Sally's Bakery here. Keep watching, subscribe, like, share, comment, follow, courtesy of Mzee Kenya Studios. Yo.
Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision.